Kwanza nikupe hongera ya ushindi wa leo, ushindi wa bao 3-1. Ni mshindi mnono kwa Yanga. Tunaona tangu msimu umeanza hamjapata magoli mengi kiasi hicho.
Ya, kwa kweli kama ambavyo tulivyokuwa tumeanza hapo awali tukasema kwamba bado timu inaendelea kuwa inaimarika siku hadi siku, na mmekuwa mkiona kwamba kila siku kunakuwa kuna improvement kubwa tu. Tumeona mechi ya Azam improvement ilikuwa kubwa, tumeona mechi ya leo improvement inazidi kuongezeka, wachezaji wanaelewana, mwalimu amefanya sabu nyingi, lakini wote kila mtu anajaribu kumpa nafasi na kila mtu amejaribu kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile adhima yetu ya kuwa na timu imara, timu ambayo inafanya vizuri inazidi kuonekana siku hadi siku.
Mwakalebela, ulisema kwamba kwa Yanga hii hata wewe ukipewa nafasi unafunga. Hebu tudhihirishie kidogo. Hii kauli ina utata kidogo kwa mashabiki wa Yanga.
Hapana, mimi sioni kama kuna utata wote. Unajua unavyokuwa una furaha zaidi, basi unakuwa kuna vionjo fulani inabidi uvifanye wewe na mashabiki wako, wapenzi wako, wanachama pamoja na technical bench na wachezaji waone kwamba viongozi wetu tuna support, tunasapotiana, na ndio maana timu inakuwa na mafanikio kama hivi sasa.
Ila wadau wanasema kwamba Yanga hamlalamiki bwana kama msimu uliopita.
Kwa sababu fairness ikiwepo utalalamika nini? Kama fairness hakuna, lazima usiwe kama bubu, lazima uongee, lazima uitetee timu yako. Kwa hiyo fairness ikiendelea, na sisi tutakuwa tunaendelea kuwa tuna wasikivu, tunaendelea kucheza mpira vizuri na tunazidi kuhakikisha kwamba ile adhima yetu kwa mwaka huu tuhakikishe kwamba tunachukua kombe au makombe, kombe iweze kutimia. Kwa hiyo mwanzo ndio tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru technical bench pamoja na wachezaji wetu.
Tunakumbuka msimu uliopita karibia nusu msimu mlikuwa unbeaten. Lakini leo tunaona mapema kabisa Diarra tayari amepachikwa goli ama Yanga tayari amepachikwa goli. Hii unaizungumzia?
Pamoja kwamba mimi sio kitaalamu kiufundi, lakini unaona pale kuna deflection kwamba alikuwa ameufuata, lakini kwa bahati mbaya deflection ile tulikuwa tunaendelea kuwa na clean sheet, lakini tunasema tu kwamba bado ni mapema, tunaendelea kuwa tunafanya vizuri. Kufungwa goli moja katika mechi 5 ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwamba tumejitahidi hadi kufika hapo.
Ile kauli ya anadaka mpaka mishale bado ipo.
Itaiachaje hiyo kauli? Lazima iendelee.
Wakumbushe wana Yanga.